Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kwa pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali wanazuru chuo kikuu cha Kisii asubuhi ya leo kutathmini shughuli za masomo, hususan baada ya chuo hicho kusajili wanafunzi zaidi ya 10,000 kujiunga na mwaka wa kwanza katika chuo hicho. Waziri Machogu pia anatarajiwa kuzungumzia masuala kadhaa yanayofungamana na sekta ya elimu. Mwanahabari wetu Crispin Otieno yuko katika chuo hicho na sasa anaungana nasi mubashara kwa mengi zaidi. Crispin.
Na Mashirima, ulivyosema tayari waziri wa elimu nchini Ezekiel Machogu amekwisha tua katika uga huu wa chuo kikuu cha Kisii. Unavyotizama ndio msafara wake Machogu ambao umefika katika eneo hili muda mchache uliopita. Unavyotizama anaelekezwa mahali ambapo wanapaswa kupanda miti katika chuo hiki kikuu cha Kisii. Machogu vile vile amefanya ziara hii akiwa na viongozi mbalimbali wa serikali kuu, na vile vile anatarajia kuzungumzia masuala kadha wa kadha kuhusiana na mchakato mzima ama masuala yanayofungamana na elimu nchini. Na vile vile kuna masuala kadha wa kadha. Utakumbuka kwamba ziara ya Machogu katika chuo hiki kikuu cha Kisii inajiri wakati ambapo wanafunzi wa vyuo mbalimbali humu nchini wamekuwa wakisubiria kwa hamu, hususan wale ambao walikuwa wamejiunga na mwaka wa kwanza katika vyuo mbalimbali. Wamekuwa wakitarajia kwamba serikali itashughulikia masuala yanayofungamana na ufadhili wa masomo yao katika vyuo hivyo, na vile vile kumekuwa na ile swala la HELB, hile swala la HELB ama mkopo wa HELB. Pia wanafunzi wamekuwa wakishinikiza serikali kuhakikisha kwamba pesa hizo zimeletwa, na ile usiku ya Jumanne ndio siku ambayo wanafunzi hawa wanatarajia kupata fedha hizo. Na vile vile kuna swala lile ambalo linafungamana na wale ambao walijiunga na mwaka wa kwanza wakati huu pia kuna ufadhili wa serikali. Nataka tu kusikia maoni ya wanafunzi ambao wamefika hapa kwa wingi, waweze kutuambia ziara ya Machogu katika chuo hiki kikuu cha Kisii. Nyinyi kama wanafunzi mnatarajia nini kutokana na ziara ya waziri wa elimu?
Rudia swali tafadhali.
Nauliza wewe kama mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kisii, hebu tuambie unatarajia nini Machogu aweze kuzungumzia siku ya leo?
Kwanza tuko na uwanja hapa lakini haibambi. Uwanja iko tu matope kabisa. So kama wanaweza organize hiyo uwanja itengenezwe vizuri. Yenye sports ikihappen watu wanaweza like sports ikihappen watu wanaweza cheza vizuri bila kuchafuka. Hii inaweza kuwa poa kabisa.
Sana. Kuna wanafunzi ambao wamekuwa wakisema kwamba hawajapokea HELB. Je, mpaka wa leo mmepokea pesa hizo?
Si tunatarajia kwamba CS Machogu anaenda kufungua HELB yetu kuanzia leo. Sasa hakuna kuinama tena. Maji hakuna.
Wewe kusikia, hebu wewe matarajio yenu siku ya leo?
Mimi kama katika huu mwaka niko mwaka wangu wa kwanza, tunajua tuko na shida mingi, HELB imechelewa kidogo na hatujui sasa tutaanza aje, kwa sababu imechelewa bwana, tunataka HELB.
Wacha niongee kwanza. Yes. As we were told last week that the disbursement of HELB was supposed to begin on Tuesday this week.